Usiku wa kuamkia leo ni siku ambayo zimetolewa tuzo za AEAUSA kwa mwaka 2020, ambapo washindi wametangazwa, na Tanzania pia vile vile kama ilivyo kawaida haijaacha kuinua vinara wengine, unajua zile kwenye tuzo hizi, ambapo msanii Diamond Platnumz, Rayvanny, Nandy pamoja na DJ Sinyorita wameibuka kidedea kwa kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania na wasanii wengine pia mbalimbali kutokea Afrika. Sasa kipengele cha kwanza ni Best Male Artist. Hiki ni kipengele ambacho ameshinda msanii Diamond Platnumz, lakini kilikuwa ni kipengele chenye ushindani mzito sana, ambapo ndani yake alikuwepo msanii kama Eddy Kenzo kutokea Uganda, Wizkid kutokea Nigeria, Shatta Wale, Stonebwoy, Davido, Burna Boy kutokea Nigeria vile vile, Mohamed Abbas, Fally Ipupa pamoja na Jah Lano. Umenielewa? Hiki ni kipengele ambacho ameshinda Diamond Platnumz, kipengele cha Best Male Artist, yani msanii bora wa kiume mwaka 2020. Kipengele namba 2 ni Best Female Artist. Hapa ameshinda African Princess Nandy. Kipengele hiki pia kilikuwa kina ushindani mkubwa sana ambacho kilikuwa kimebeba pia magwiji na wakali wa muziki wa Afrika. Hapa alikuwepo Zahara kutokea South Africa, alikuwepo Yemi Alade, Tiwa Savage, Nandy, Sho Madjozi, Shasha, Sheebah Karungi, Rema Namakula, Aya Nakamura pamoja na Kenza Morsli. Umenielewa eh? Hiki ni kipengele cha msanii bora wa kike kwa mwaka 2020 na tuzo hii imekwenda kwa African Princess Nandy. Imagine wasanii takriban 10 wakali, umenielewa vizuri, na ni wakubwa vile vile, kina Tiwa Savage, kina Yemi Alade, wote wamewekwa chini na kimwana Nandy kutokea Tanzania. Big shout out kwa Nandy. Na kipengele cha tatu ambacho kilifuata hapa ni kipengele cha Best Hip Hop Rap Artist ambacho hapa ameshinda El Grande Toto, na hichi ni kipengele ambacho kilikuwa kinashindaniwa na wasanii kadhaa akiwemo msanii Sho Madjozi kutokea South Africa, Khaligraph Jones kutokea Kenya, Fefe Busi, El Grande Toto mwenyewe ambaye ndio mshindi, R2Bees YC kutokea South Africa pamoja na Cassper Nyovest na Ami Yerewolo. So hiki ni kipengele namba 3. Kipengele namba 4 ni Hottest Group, ambayo hii tuzo imekwenda Kenya, ambapo Sauti Sol ndio wamechukua tuzo hiyo, na ni kipengele kilichokuwa kinashindaniwa na magroup kadhaa takriban 10, ambapo wapo Sauti Sol wenyewe, Best Life Music, Weusi, B2C, Navy Kenzo, R2Bees, Tufani, Kalema, Dope Nation pamoja na Mobars. Kwa hiyo big shout out kwa Sauti Sol ambao wao pia wamekuwa ni washindi wa tuzo hiyo. Kipengele namba 5 kilikuwa ni Best Collaboration, ambayo hii tuzo imekwenda kwa Beyonce featuring Shatta Wale. Rekodi inaitwa King Already. Sasa hiki kipengele namba 5 kilikuwa ni kipengele ambacho kinahusisha kolabo tofauti tofauti, kwa sababu ni kipengele ambacho kinahusisha ngoma ambazo zimeshirikisha wasanii zaidi ya mmoja. Best Collaboration. Hapa namba 1 ilikuwa ni Davido featuring Chris Brown, Blow My Mind. Namba 2 ilikuwa ni ABBA featuring Mario na Jinako, track inaitwa Chibonge. Namba 3 ilikuwa ni Innoss'B featuring Diamond Platnumz, rekodi ni Yope Remix. Namba 4 ni Preto Show featuring Fino, rekodi inaitwa Pedra. Rekodi namba 5 ilikuwa ni ya Yemi Alade akiwa na Angelique Kidjo, rekodi inaitwa Shekere. Namba 6 ilikuwa ni Master KG na Burna Boy, rekodi inaitwa Jerusalem Remix. Namba 7 ni Beyonce featuring Shatta Wale, Already, ambayo ndio imechukua tuzo hiyo. Lakini namba 8 ilikuwa ni Soraya x Lisandro, track inaitwa Bye. Namba 9 ilikuwa ni Nora Fatehi featuring Rayvanny, rekodi inaitwa Pepeta. Na namba 10 ilikuwa ni rekodi inayomhusisha Stonebwoy featuring Keri Hilson, rekodi inaitwa Nominate. Kinachofuata ni kipengele namba 6 ambacho ni Best Music Video, ambayo hii imekwenda kwa Burna Boy, rekodi inaitwa Anybody. Na hiki ni kipengele ambacho kilikuwa kina ushindani mkubwa vile vile. Hapa alikuwepo Diamond Platnumz record na nyimbo yake ya Jeje, alikuwepo Preto Show. Namba 3 alikuwa ni Burna Boy na nyimbo yake ya Anybody, Yemi Alade na Shekere, Harmonize, Burna Boy na Diamond Platnumz, Kainama, Slick Stuart, record ni Sunday, pamoja na ngoma nyingine ilikuwa ni ya Kenza Mosley pamoja na wasanii wengine akiwemo Stonebwoy featuring 10, record inaitwa Ololo. Hapa kipengele hichi namba 6, mshindi wa tuzo hii ni Burna Boy na rekodi yake Anybody. Kipengele kilichofuata ni namba 7 ambacho kinashikiliwa na Eddy Kenzo. Hiki kilikuwa ni kipengele cha Entertainer of the Year. Tuzo imekwenda Uganda, mshindi ni Eddy Kenzo. Sasa kwenye hii tuzo pia kinyang'anyiro hiki Cha mburudishaji bora wa mwaka alikuwepo Burna Boy, Wizkid, Innoss'B, Diamond Platnumz, Eddy Kenzo mwenyewe, Rayvanny, Yemi Alade, Tiwa Savage, Harmonize pamoja na Jah Prayzah. Tuzo imekimbilia Uganda pale na mshindi ni Eddy Kenzo. Kipengele kilichofuata ni Best Dancer Group. Hapa wamechukua Fire K Stars. Kipengele kilichofuata ni namba 9 ambapo hapa alikuwa anatafutwa Best DJ ama DJ bora wa mwaka. Tuzo imekuja Tanzania once again na aliyechukua tuzo hii ni DJ Sinyorita kutokea Clouds, na hiki ni kipengele pia kilikuwa kizito kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hapa kuna ma DJ wengi wakali Afrika ambao wanafanya vizuri vile vile, lakini tuzo imekwenda kwa kimwana mrembo DJ Sinyorita. Hapa kipengele hiki kilikuwa kina DJ Mo, DJ Kapi, DJ Slick Stewart and DJ Roger, DJ Shimza, DJ Nelasta, DJ Tunez, DJ Sinyorita mwenyewe, DJ Exclusive, DJ mkubwa kabisa huyu, DJ K-Meta na DJ Roma. So big shout out kwa kimwana mrembo kutokea Tanzania akiwakilisha Clouds Media, DJ Sinyorita kwa kuinyakua tuzo ya DJ bora wa mwaka kwenye tuzo za African Entertainment Awards USA, AEAUSA. Kipengele kingine ni Best Francophone Artist. Hapa ni Soul Bang's wamechukua. Kinachofuata ni kipengele ambacho kinaitwa Best Palo Male Artist. Hapa amechukua Mr. Bow. Kipengele kinachofuata ni kipengele namba 12 ambacho ni Best Palo Female Artist. Hapa amechukua Yasmin. Namba 13 ni Best New Artist, Laycon amechukua tuzo hiyo. Namba 14 Song of the Year, hapa amechukua Master KG, rekodi inaitwa Jerusalem. Namba 14 ni kipengele ambacho kilikuwa kina ushindani mkubwa sana, kipengele cha wimbo bora wa mwaka ambapo alikuwepo Innoss'B na nyimbo yake ya Yope, alikuwepo Master KG mwenyewe ambaye ndo mshindi wa tuzo hiyo, Burna Boy na Anybody, Beyonce featuring Shatta Wale, King Already, Big Dre, rekodi inaitwa Petty After Party, Slick Stuart na DJ Rota, Sunday featuring Alan Tonics, Kalema, rekodi inaitwa Teamo, Eddy Kenzo, Toyagale, Edgar Domingos, rekodi inaitwa Adok pamoja na Davido, hii rekodi inaitwa Popcorn. Umenielewa eh? Hicho ni kipengele namba 14 na mshindi ni Master KG, rekodi ni Jerusalem kutokea South Africa. Namba 15 kipengele kimeshikwa na Master KG vile vile, Best Upcoming Local Artist. Namba 16 Best Male Artist Central and West Africa, kipengele hiki kimechukuliwa na Stonebwoy. Lakini vile vile namba 17 ni Best Male Artist East, South and North Africa. Kipengele hiki kimechukuliwa na msanii Rayvanny, ambapo hapa walikuwepo wakali kama Diamond Platnumz, Rayvanny mwenyewe, El Grande Toto, Harmonize, The Ben, Alikiba, Eddy Kenzo, Jah Prayzah pamoja na Blues Melody. Hiki ni kipengele kizito, lakini mshindi wa tuzo hii ni Rayvanny. Kipengele kinachofuata ni namba 18 ambapo ni Best Female Artist Central West. Hapa amechukua Yemi Alade kutokea Nigeria. Na kilichofuata namba 19 ni Best Female Artist East, South and North. Hapa amechukua Zahara. Kingine ni Best African Comedian, amechukua Eric Omondi kutokea Kenya, mchekeshaji bora wa Afrika kwa mwaka 2020. Best Gospel Artist hapa amechukua Sinachi, lakini Best Blogger Influencer amechukua The Hot Gem. Best Dance Hall Artist hapa amechukua Wink D. Na namba 24 ni kipengele cha Best Host TV and Radio, amechukua Douglas Lwanga. Umenielewa vizuri, ambacho kwenye kipengele hiki kilikuwa na wakali wengine kibao kama mtangazaji kutoka Tanzania Omari Tambwe, Lil Ommy. So hiyo ni listi kamili ya washindi wa tuzo za African Entertainment Awards USA mwaka 2020. Tuzo hizi zinafanyika kule nchini Marekani, lakini tuzo ambazo zinajumuisha wasanii kutokea Afrika. Umenielewa? So big shout out kwa Diamond Platnumz kwa kutuwakilisha vizuri kwenye nafasi ya msanii bora wa kiume kwa mwaka 2020. Big shout out kwa Nandy ambaye ametuwakilisha kwenye upande wa msanii bora wa kike kwa mwaka 2020. Big shout out kwa DJ Sinyorita kama DJ bora wa mwaka 2020. Big shout out kwa Rayvanny vile vile kwa kuwa mshindi wa tuzo hii kubwa na kuwagalagaza washikaji wengine kibao kwenye industry ya muziki Afrika. Mimi ni Harun Tambwe na hii ni Dar24 Updates. Thanks for watching. Bye bye.
Ratiba yako ikoje Disemba hii?
Habiba, O for
Of October.
N for November.
November.
D for
Dynasty.
Ah, no, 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 no. Come here.
Karibu Dynasty.
Furahia pamoja na marafiki, familia na yule umpendaye ukiwa Dynasty Beach Resort. Na Disemba hii tumekuandalia kalenda maalum yenye ofa mbalimbali kwa ajili yako, tukifurahia pamoja huduma yenye hadhi ya nyota 5 kwa gharama za mwananchi wa kawaida. Hakika hii ni December to remember na Dynasty Beach Resort. Dynasty Beach Resort, refresh your mind.